Na mazingira kuhusu nchi yetu kwa wakati huu kuleta mapinduzi si mazuri.
Yes, maneno ya Mungu yanasema kwamba acha tujue ukweli na ukweli ituweke uhuru. Amjambo mpendwa mtazamaji wa TKTV popote ambapo unatufata ulimwenguni. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote ambapo unatufata. Mimi ni Juma J Masuku, kwa nyuma ya kamera ni PWW Lonja ameseti kamera kwa upande wa nyuma. Tunakukaribisha mpendwa mtazamaji kuweza kufata siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipindi kinaitwa Tuongee na Wananchi, ndio kinavyoitwa kipindi Tuongee na Wananchi, na siku ya leo tutakwenda kuchambua kidogo kuhusiana na siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo niko na mwaliko wangu hapa anaitwa Billy Bilesuku Honore ambaye ni mteteaji wa haki za kibinadamu tena ni kada wa kijamii, ambaye tutakwenda kuchambua mambo kaza wa kaza katika kipindi chetu cha siku ya leo. Na acha kwanza nimkaribishe ndugu yangu hapa kada wa kijamii. Habari yako ndugu?
Mzuri.
Asante sana, tunakukaribisha katika studio zetu za TKTV.
Asante sana, na mimi nashukuru sana kuwa mwalikwa katika kipindi hichi na TKTV hapa Baraka.
Asante sana. Na siku ya leo katika kipindi chetu hichi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kinaitwa Tuongee na Wananchi, tutakwenda kuzungumzia mambo mawili makubwa, mambo mawili makubwa. Na jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliongelea ni kuhusiana na tukio la upinduzi, aidha tunaweza tukasema kudeta ambayo ilifanyika hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mjini Kinshasa. Ilikuwa ni tariki 19 ya mwezi huu wa tano mwaka 2024. Hilo tutakwenda kuongelea, tutaongea kwa kindani zaidi, ila tutakwenda kumuona yule ndugu ambaye alikuwa ameongoza hayo mapinduzi. Tutakwenda kumjua ni nani, ametokea wapi, mpaka alifikaje kwenda Marekani, alikuwa nani katika siasa hapo awali. Hayo yote tutakwenda kuyaona. Na jambo la pili ambalo tutakwenda kuongelea ni hapo hapo kwenye mapinduzi. Je, hayo mapinduzi yangefanikiwa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tungekuwa katika hali gani kwa sasa, katika ngazi ya uchumi, katika ngazi ya siasa, katika ngazi zote zile, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ingekuwa katika hali gani? Ingekuwa kama rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshilombo angeweza kupinduliwa, nchi yetu ingekuwa katika hali gani? Hayo ni maswala mawili aiza majambo mawili kwa mrazi ambayo tutakwenda kuongelea asubuhi ya leo katika studio zetu za TKTV. Tungeanzia hapo hapo katika mapinduzi ya ambayo alifanyika tarehe 19 hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ilikuwa ni Jumapili ya saa 9 za alfajiri, na tungependa tumfahamu Christian Malanga ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo ambalo lilitaka kufanya mapinduzi pamoja na mwanaye Marcel Malanga. Karibu.
Asante sana, nimeshukuru kwa kupata hii mwanya. Najua vipindi kama hivi ni vipindi ambavyo ni nyeti sana kwa kuvipata, lakini sisi tunafurahi kwa sababu katika ulimwengu mzima wananchi wanasikiliza hivi vipindi ili viwe kwao kitu fulani ya kuwapatia maelezo au kujaribu kuwaelewesha juu ya mambo fulani ambayo yanapita katika ulimwengu, na hasa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwananchi Christian Malanga Msumari ni mwananchi ambaye amezaliwa, Ndiyo, Msumari amezaliwa mwaka wa 1983 katika jiji la Kinshasa na ameishi kama vile mwanajeshi.
Yaani jina lake lingine Msumari.
Ameingia katika jeshi la zamani ambalo liliitwa Zaire mpaka akafikia kupata cheo cha kuwa captain katika jeshi ambalo lilikuwa linaitwa Forces Armees Zaïroises, FAZA. Na wakati alipoingia katika matatizo ya vita mwaka wa 1999 hapo Kinshasa katika nchi yetu, yani 1999, ilibidi Christian Malanga aweze kukimbia Akaelekea Umarekani. Alipitia kwanza Ubelgiji, kisha baadaye akaenda mpaka Umarekani. Kufika huko akapata uraia wa Marekani, akaanza itwa Marekani mwenye asili ya Kongo. Aliishi yeye na babaye na familia na dada zake. Christian Malanga alipofikia mwaka wa 2012 aliweza kuunda chama chake ambacho kinaitwa ISEP, yani fondation yake ambayo inaitwa Parti Congolais Uni, ambayo alijimwaga katika kisiasa baada ya yeye kuwa Kongo mwaka wa 2000.
Bandeko na nga mapinga, ekoki. Se tokontinue na baaventurier oyo ya politique, tosala eloko te. Bozala mpe bazoba te ke batata oyo batinda bino po boya na secours na bango. Ngonga na biso ekoki, ngonga ekoki biso basoda totambusa mboka oyo. Kinshasa eza ya kokweya, eza na maboko na biso. Okay. Soda oyo nyonso ta osima munduki contre peuple oyo aza ya biso te. Ndenge okenda seke ngonga yango ekoki, bandeko na ngai. Ingeta! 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 Brothers and sisters, the time has come for our time. The brave men who walked with me stood up and said it's enough with this road regime, a dictatorship, a regime that has sucked our blood with the military, say it's enough. I go by the name of Christian Malanga. My brothers and sisters, we came here today to see a change. We acted as a change. Okay? We can't do this alone. We're sick and tired of our politicians. My brothers and sisters, the time has come for us to stand up. Stand up where we are. Zaire! Ingeta! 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 Felix akwei! Felix akwei! Makila wa Mvuluzi egangi! Ingeta! Toza balongi.
Ona kwa kifupi kwanza kuhusu historia ya Bwana Christian Malanga Msumari.
Na inaonekana wazi kwamba mtu huyu alikuwa ni mwananchi kabisa mzalendo ambaye anaipenda nchi yake, kwa sababu alikuwa anaguswa sana na mambo ambayo yanapitikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kwa nini watu wa diaspora walilaani sana kipindi ambacho alifanya mapinduzi? Walilaani kwa nini? Na wakati yeye ni mzalendo ambaye alikuwa anafuatilia sana siasa yake.
Asante sana. Najua ya kwamba katiba yetu iko wazi na nchi yetu iko wazi, na wakati tunapokuwa tunatafuta tunaita nchi yetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Najua hilo ni jambo ambalo kila mtu anaelewa. La République Démocratique du Congo, c'est-à-dire ni nchi ambayo kuna uhuru, kila mtu iko huru kujieleza. Sasa tena hiyo katiba ndio inatuambia ikiwa ni mtu anataka kuchukua madaraka anapaswa apitie kwenye njia ambayo ni halali, ambacho hiyo njia ndio constitution au katiba ya nchi inaruhusu. Na ndio maana uliona diaspora wengi waliweza kulaumu kwa sababu labda hawangetaka Malanga apate ushindi kwa kupitia njia ya mapinduzi. Hiyo ndio najua jambo ambalo liliuzi, kwa sababu uchaguzi ambao hivi tumechagua rais haijapita hata mwaka mmoja kusikilike kuna mapinduzi. Wangemtaka kama vile ni mshupavu na anataka nchi endelee mbele na anaumizwa na mambo mabaya ambayo yanapita katika Kongo, atafute hayo madaraka kwa njia halali ambayo labda marais wengine wameweza kuchaguliwa, na ndio maana walilalama sana labda kulaumu hicho kitendo.
Na pale alipofanyia mapinduzi ilikuwa ni ndio sehemu husika ambapo wangepashwa kuanzia, ama ilikuwa ni namna gani? Mpaka sasa wakongomani wengi sana wanashindwa kuelewa hili jambo. Ingekuwa eti alikuwa anataka kabisa kufanya mapinduzi, je, angefanya vile ambavyo alikwenda kufanya? Kwa sababu alienda pale ku Palais du Peuple, ndo alikwenda kwenda kuanzia mapinduzi yake, na tena ilikuwa ni saa 9 za alfajiri. Ilikuwa ni saa 9 za alfajiri. Je, pale ndo angepashwa kuanzia?
Asante sana. Najua wale ambao wanatusikiliza na ambao wanataka kujua vigezo na wanaelewa vile mambo yanajiri katika ulimwengu mzima waweze kutusikiliza vizuri. Jambo la mapinduzi ni jambo ambalo linaandawa muda mrefu. Mimi na wewe na watu ambao wanatufuata labda hatuelewi sana kuhusu mapinduzi.
Mapinduzi na mambo mawili ambayo ni makubwa sana. Wakati umeweza kuresir au kufaulu, najua watu hawangesema ile ambalo tunasema leo. Kama watu wanasema eti njoo mahali ambapo pekee pamestahili Malanga kufanya mapinduzi, kwa sababu alishindwa. Lakini angekuwa ameweza, labda hatungekuwa katika hali ambayo tunaongea. Labda wale wangesema wote, amefanya mbinu. Yaani ni jambo ambalo linaandawa muda mrefu. Kama ameshindwa ni kwa sababu alishindwa, amekuta kuna kizingiti ambacho labda kimeweza kumzuia yeye kutokufaulu. Lakini kwake labda ndio ilikuwa njia nzuri. Sisi tunaweza tukalaumu mambo ya kijeshi. Malanga ni jeshi. Hakukuwa eti anapurukuka. Malanga ni jeshi wa kuenea, yeye ni komando. Yaani anajua system. Kwa hiyo kwa kuona kwetu kama vile raia hatuwezi kuelewa mambo ya kijeshi. Ile ndio ilikuwa plani yake. Lakini labda ameshindwa. Lakini angefaulu hatungekuwa katika mzao huu ambao tunaongea kwa leo. Ndio maana mambo ya mapinduzi ni makali. Ubovu ameshindwa. Lakini angefaulu sisi sote ameweza wezaje? Yaani ile mahali mimi na wewe hatuwezi kujua kulingana na plani yake. Labda yeye aliona pale ilikuwa vizuri. Niambie mpaka akafikiaje kuingia kwenye ikulu ya bunge, na ni mahali ambapo pana usalama. Yaani alikuwa amejizatiti. Walikuwa na silaha za kimataifa na silaha za hali ya juu. Uniambie ile kuingiza zile zote silaha katika jiji la Kinshasa, unadhani ni mzaa? Yaani walitumikia kazi, si kwa bahati nasibu tumeona wameingia katika jiji la Kinshasa. Hiyo ndio nimeweza kuanza kuambia mahali salama au mahali thabiti pa kufanya mapinduzi, mimi na wewe na wasikilizaji hatujui, lakini plani kwa sababu imeshindwa au imefeli, ndio maana tumesema kwa nini ameanzia kwa mkuu Vital Kamerhe, kwa nini ameanzia amefikia mpaka kwenye bunge la taifa, tena kwenye ofisi ambao rais wa jamhuri huwa anaenda. Labda walikuwa wanajua labda rais ile siku amelala kule, mimi na wewe sijui. Si kwa bahati nasibu wameenda mpaka kwenye eneo la bunge.
Mpendwa mtazamaji wa TKTV, acha nikukumbushe tena kwamba ni kipindi kuhusiana na siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na leo tutakwenda kuangazia ni hali ya mapinduzi ambayo ilifanyika tariki 19 hapo mjini Kinshasa. Na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanalahani sana na wanalaumu sana government yetu, kwa nini iliweza kumshambulia Christian Malanga mpaka kufikia mauti. Labda tungeelewa chanzo wa watu wote ambao walikuwa wanamsaidia na nini ambacho kilikuwa nyuma ya hichi, kwa nini waliweza kumuua. Raia wanalalama.
Sawa. Na ndio
Lakini isemavyo sheria ya kijeshi kwamba ukimshika mtumiwa usimuue, ila umuoji akupatie habari zingine.
Ya, ni vizuri sana na ningetaka watu wajue yani parcours ya Christian Malanga. Amekuwa mwanajeshi, amejiingiza katika siasa, amekuwa hata katika kampuni ambazo zinahusika na madini Mozambique, Umarekani, hata DRC. Yaani ni mtu maalum, si mtu wa mzaa. Sasa wakati amefanya hiyo mbinu, najua wananchi wanapaswa walalame, tungepaswa tuone jinsi Malanga ameshikwa ili tusikie maelezo yake.
Na atakavyohukumiwa na sheria ya nchi yake.
Ile nchi imhukumu kulingana na kile ambacho ametenda.
Ndio.
Lakini ubovu wa bahati umefikia Malanga amekufa. Tuwapaswa tueleze watu Malanga amekufa namna gani. Wakati waliweza kushambulia eneo la ambaye ni spika wa bunge wa DRC Vital Kamerhe, baadaye wakajielekeza katika bunge. Haikuwa eti walikuwa wanaenda wako huru, walienda na hapo wamejitayarisha. Na kila wakati katika planning za jeshi, wale ambao labda hawajui, sisi tumekuwa na sehemu ya ubobeo wa mambo ya kijeshi kwa zile semina ambazo tunazifanya kila mara na security, tunajua mambo kadhaa. Unaelewa ya kwamba mtu akishaandaa kitu chake ni vigumu yeye kujisalimisha kwa haraka. Sasa wakati ameenda hivyo, ilibidi jeshi lisiende kwa haraka. Hawezi mahali ambapo panapigwa risasi hata muwe wanajeshi 100 kupafika inaomba system. Sasa ndio hivyo, jeshi nalo lilikuwa linajiandaa wakati Malanga anaendelea kupepea bendera ile ya Zaire ambao kuna mkono wa flambeau, yani Tunaita mwenge wa taifa, wakionyesha kwamba kwa sababu ukiona movement ambayo aliunda ilikuwa inaitwa Nouveau Zaire, c'est-à-dire Zaire mpya. Alionyesha hiyo wakati sasa jeshi lilikuwa liko linajiandaa, walianza mashambulizi baada ya wao kuongea. Ninajua walituma wale ambao wajue, jeshi lilituma drone. Drone ni ndege ndogo ambayo haina rubani, ambayo imekuwa hizi siku imeandaliwa na government ya Kinshasa. Kukitokea tukio la ubandia au lingine, wanaituma ili inanasa picha iuelekee mwelekeo mzuri ya wale magaidi wanafanya jambo gani. Sasa drone ilipofikwa ilikuwa na watumia kwenye server ya DRC, maana DRC na satellite yake binafsi. Sasa ilikuwa na kuwapatia zile picha, yani image. Baadaye wakaona gisi Malaga yuko, wakaanza kufanya riposte, yani kupambana naye. Lakini unajua asili ya kijeshi ni wengi, walikufa watu wengi kwa ile eneo. Sasa wale, sheria ya kijeshi iko wazi, kama vile umesema niko na wewe tayari. Wakati mmeshika mateka hampaswi kumuua. Sasa Malaga akafanya resistance. Malaga alijaribu kuriposti, lakini wale wengine ukiangalia vizuri, mwanaye ameweza mpaka kukubali na akaweza kupandisha kusalimu amri. Mwanaye amesalimu amri. Haujui hilo, mwanaye alisalimu akasema nimepandisha mikono juu, akashikwa mateka na wengine. Kuwemo kijana mmoja ambaye anatumika mambo ya mazingaombwe ambayo tunaita kwa kifupi hawa waganga wa jadi, ambaye anaishi katika eneo la Bakongo. Alikuwa katika lile kundi, naye anahusika kwa kuwatumikia wale waasi wa Kwamouth dawa ili waweze, na ndio maana iliwasaidia hata kwa sababu ushirikina huko kuingia zile maeneo, kwa sababu walikuwa wanajua wana vitu fulani, mambo ya ushirikina yapo. Sasa wakaingia. Sasa Malaga wakati kulikuwa ile affrontement, wakati wako wanaongea, Malaga aliresiste. Malaga alikataa kusalimu amri. Na wakati Malaga alikataa, wanajeshi hawangemfikia kwa haraka, na ndio akapigwa risasi. Sasa mambo mengine katika jeshi kuna siri kubwa sisi ambao labda hatuwezi jua, lakini haya ambayo tumeambia na ndio ambayo tumeambiliwa na government.
Lakini kuna video ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wazi kabisa askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaua mateka. Wanaua mateka kwa eneo ya mto mkuu wa Kongo.
Najua ya kwamba ukishaona ng'ombe imejeruhiwa, ng'ombe hata itakufa, inaacha inaumiza wengine. Labda wanajeshi waliona kuna wale wenzao ambao wameshambuliwa, wamefariki. Utakuta mimi siliungi mkono, lakini utakuta katika wanajeshi kuko wale ambao tunaita les éléments incontrôlés. Wanaweza wakafikia hivyo na kuua mateka kuliko kuwachunga ili wajue vizuri. Kwa nini wengine wameweza kuwakamata na wakaweza kuwaoji? Kwa nini wasiweze kumshika Malaga kwa namna nyingine, kutafuta mpaka mwisho waweze kumnasa na waweze kumhoji? Pale kuna siri kubwa, lakini sisi kwetu hatuwezi, kama vile mteteaji wa haki za kibinadamu tumelaumu hiyo kushika wanajeshi na kuwaua kuliko kuwashika na kuwasambisha samani, kwa sababu tunajua mateka hapaswi kuuawa. Hilo tunalaumu, wawafuatilie wale wanajeshi ambao waliweza kufanya hivyo, kuua waaskari au mabandia au majangili ambao wamefanya hiyo, wangeweza kuwashika. Na wale watu wana haki yao, hawapaswi kuteswa, wanapaswa wachungwe, wana haki yao kama vile mateka ya kuweza hata kujieleza. Yaani siungi mkono jambo hilo na ninalilaumu.
Asante sana kwa hilo jambo la kwanza la kuweza kumfahamu Christian Malaga kwa kazi ambazo alizifanya toka hapo awali na namna gani aliweza kufikia kwa mapinduzi na namna gani aliweza kwenda kuuawa. Tunakushukuru kwa hilo. Na jambo la pili ambalo tulitaka tuliongelee kwa siku ya leo, ingekuwa kama Malaga angeweza kufaulu yale mapinduzi, maana kuna wananchi wa moja wa moja katika mitandao ya kijamii wengi tu wananchi ambao wanasema kwamba ingelikuwa basi ni vizuri tukarudi kwa Nouveau Zaire, ingekuwa ni vizuri tukaingia kule ili tuweze kuanza Kongo mpya, kwa sababu tunaangamia, tunateseka.
Mashariki huku kwetu watu wanauawa kila siku, na ni kweli watu wanauawa, usalama haupo, miundombinu ya kimaisha, aidha ya kimaendeleo kwa mrazi, miundombinu ya kimaendeleo hamna. Yaani wananchi wengi walikuwa wameunga mkono swala hilo, na mitandao wengi ya kijamii, kwa sababu ni demokrasia, waliandika na wengine wakatuma hata na video. Je, angefaulu? Ningependa kwanza utujulishe vizuri na watazamaji walisikie vizuri kwa marefu na mapana. Je, Christian Malanga angefaulu yale mapinduzi, tungekuwa katika hali gani? Kwanza sur plan politique, économique, social, tungekuwa katika hali gani?
Asante sana. Sisi ambao vijana tumezaliwa katika vita tunajua magumu ya vita. Kuna watu labda wanaishi maisha mazuri, wako katika nyumba zao nzuri, wamejikimu kwa mahitaji. Kuna wengi labda ambao wamezaliwa hawajui mambo ya vita ni nini. Lakini sisi kama vile watu wa mashariki na hata Kongo mzima ambao tumezaliwa katika vita, tunajua madhara ya vita. Na sisi ambao tumesikia mambo ya makudeta, hata ile ya 1951 ambayo imepigwa na Mobutu na 1961, sisi tulikuwa hatujazaliwa, lakini wengi hawajui mambo ya kudeta au mapinduzi. Jameni, naomba wasikilizaji wasikie kwa makini. Yule ambaye hajajua magumu ya mapinduzi ndio anaweza akaseme labda anajienjoy asikilike, lakini nimeshukuru umesema jambo nzuri. Mara nyingi utakuta demokrasia inakuwa mbaya sana, ina fanya hata watu wanafikia hata kupita kiasi cha kuongea, wanashindwa kuelewa magumu. Najua katika kila nchi yote ambayo kunapita mapinduzi, nchi huwa inarudi nyuma hadi point zero. Ile Wafaransa wanasema jusqu'à comptage à zéro.
Ina hapo ndo ningetaka sasa utufafanulie vizuri, inarudi hadi nyuma.
Sawa, nitaelezea nyuma maana gani. Wakati kunakuwa mapinduzi, wale ambao wanafaulu, ningesema Christian Malanga angefaulu ile mapinduzi na kuweza kuipindua serikali ya Tshisekedi, na kama tumesema ingerudi kwenye pointi zero.
Mapinduzi.
Jambo la kwanza, wale wana mapinduzi wanakuja na masharti yao. Jambo la kwanza, wanakuwa na kuvunja mainstitution yote. Bunge halitakuweko, Senate halitakuweko, ile government labda ambayo ilikuwa imeundwa haitakuweko. Kila kitu kinarudia, kwa sababu wanakuja na masharti yao na watu wao, kwa sababu wao wanajidai tunapindua ili tutoke katika hali hii mbovu.
na watu wao,
Kisha wao wanasema kwa kuwa katika hali nzuri, yabidi tuanzie vitu vyetu Kwa zero.
kwa zero.
Na wale maadui wa Kongo ndio hapo sasa sisi wananchi inatuuma kama vile wateteaji wa haki ya kibinadamu, kwa sababu wale maadui wa Kongo ndio wanaprofite nao mule ndani, kisha nchi, nyinyi nyote mnajua namna ya mashariki iko katika hapo, kungezuka vita, makundi Ya kivita ingejinua, kila mtu angejichukulia sheria mikononi mwake, na kila kikundi labda kingekuwa na mahali pake.
Ya kivita. Yaani unataka kutuambia kwamba tungerudi katika hali ya kivita na watu wangekimbia tena makazi yao.
Wasikudanganye hao mabeberu ambao wanasema labda ndio ingekuwa mwanzo wa amani. Hapana, tungetaka wapitie, wangoje mpaka mahali ambapo wangetaka kufanya uchaguzi katika mwaka wa 2028 kuliko kutuletea kizungumkuti. Nchi yetu kwanza iko katika hali mbovu. Wakati sasa tunakaribisha mapinduzi ambayo yatatuletea, nashindwa kujua haya mapinduzi labda yangekuja sisi tungeona Malanga, lakini labda nyuma ya Malanga kuna wengine, na sasa ndio hao ambao wanatusumbua katika mashariki ya Kongo. Sasa tungewaomba wasubirie mwaka wa 2028, lakini kwa kutuletea kama vile mteteaji wa haki za kibinadamu, nione watu, angalia Kongo imeandikwa kuwa nchi ya pili wakimbizi wa ndani. Na hivi inakuwa ya kwamba katika milioni 7 ya wakimbizi wa ndani, angalia jinsi ndugu zetu wanateseka North Kivu, Kivu ya kaskazini. Unaona jinsi wanasumbuka. Hiyo ndio halali. Watu wanakaa wana mahali pa kulala, chakula, watoto wanakufa na maradhi. Kisha tukubali mapinduzi. Kwangu nimeona nchi ingeanza Mpaka inafikia pointi zero. Mabeberu ambao wanataka kupora mali ya Kongo wanaweza wakaingilie kati, na ndio hapo watapata mwanya, nchi ingeingia katika taharuki, na hapo tungeshindwa kuelewa uvumi na moto ambao tungeshindwa kuuzima. Kwa hiyo mimi hata Guinea Conakry, ukifata Ivory Coast, Mali, Burkina Faso ambayo inaongozwa na wanajeshi wakina Traore, wakina Mamadou Doumbouya, ukifata wakina Assimi Goita, nchi hizo wamegeuza katiba za nchi zote zimeanza point zero, donc comptage ya zero. Kila nchi ambayo imepigwa mapinduzi wanaanza upya. Nafuata hapa Chad ambapo mtoto wa rais Idriss Déby amepiga mapinduzi, amegeuza na mpaka hivi amechaguliwa. Kwa hiyo nchi ingegeuzwa katiba na hivi mambo yote ingeanza mpya, lakini nani angeathirika?
Sasa kulingana na wananchi labda walilifahamu hilo na kupitia matatizo ambayo wanapitia kwa sasa na government yetu kwa sasa, labda walikuwa wanaona kungefanyika tu labda mapinduzi tuweze kupitia katika hali hiyo mbaya ili kesho tuishi vizuri. Je, huo uwezekano wa tungepitia katika hali mbaya kesho tuishi vizuri ungekuwepo?
Sisi tuko wana mapinduzi, lakini mapinduzi yetu yanapitia katiba ya nchi. Lakini kwa mambo ya kupiga unaona nchi imeteseka muda mrefu. Tumepata mapinduzi ya Mobutu alipopiga mapinduzi Kasavubu na Lumumba. Matukio yameishia wapi? Miaka 32 nchi katika hali mbovu. Yule ambaye amepiga mapinduzi akageuza katiba ya nchi kila uchao, na hadi uchumi wa nchi, miundombinu, kuvamiwa kwa nchi, mpaka akafikia kupinduliwa na Laurent. Laurent alikuwa na vision, lakini ubaya alikuwa amekuja na watu ambao labda ni maadui wa Kongo, wanataka kunyang'anya Kongo. Unaona hiyo sababu. Lakini hao mabeberu wakamua, kukapigwa mapinduzi ya Rashasha ambao wakati yeye ameuawa mtoto wake amechukua. Umeona jinsi nchi imepita katika misukosuko. Je, tuendelee kukubali?
Yaani unataka kuniambia kwamba kila panapotokea mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapitia hali mbaya na huko mbele hatupati usalama.
Usalama upo, lakini unaona hapa tumekuwa tumefanya uchaguzi katika mwaka wa 2006 kwanza.
Sita.
Unaona afadhali tukaona ya kwamba kumbe ndio hivi wananchi wamekuwa. Baada ya rais kuchaguliwa akawa ameingia na mambo fulani fulani labda ambayo hayakupendeza. Unajua nini? Alitoka kwa uchaguzi, hakupigwa. Mimi huwa sikubali mambo ya kuua wa rais wastaafu, labda kupiga mambo ya kude. Angalia nchi zingine, Tanzania wengine marais wastaafu wako wengi. Ukiangalia katika nchi ya Kenya marais wastaafu wako, Cape Verde, Mozambiki wengine marais Machar amekufa kwa kifo cha kawaida. Nini kimetokea? Wamefanya uchaguzi. Mimi siko tayari kwa ajili ya mapinduzi. Niko tayari kwa ajili ya kama unataka kuchukua madaraka na wananchi wanakupenda, tumia njia halali sahihi ya kidemokrasia, ngojea uchaguzi, baadaye tukaweze kumsanctione ule ambayo yuko. Kama hatumiki sawa, yabidi tuangalie. Mimi nina mambo ambayo nasema kuhusu miundombinu, siko tayari kuona government iko kama vile imetuachilia na mambo mengine ya usalama kila uchao. Unaona hapa jana usiku kuna kufa watu, hii wiki mbili katika jiji la Baraka watu wanapigwa risasi na hata ambao wanafanya hivyo hawajulikani. Inaniuma. Kwa hiyo kama government yetu haiko vizuri, tunasema iweze kuchukua usalama, ni kazi yake, iweze kuwatafutia wananchi vie social. Hiyo ndio kazi yake. Government inapaswa itumike kazi, lakini kama haijatumika na sisi tunasikia inatuuma, lakini kwa kupitia mapinduzi siko tayari.
Je, yabainika kwamba ni kweli wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawajui katiba yao?
Naona hilo ni sawa, hiyo ni sahihi.
Tatizo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, government yetu, kwa nini haitaki kufahamisha watu kuhusiana na katiba yao? Biblia, kitabu cha Mungu, kimeandikwa katika lugha zote zile, lugha zote. Kwa nini katiba yetu isitafsiriwe katika lugha zote? Labda wangekuwa na idea fulani ya kuweza kutambua nini ambacho kinaendelea, na labda wasingesema yale.
Najua ndio hivyo ambao Huwa tunarusha hayo mambo mengi katika mitandao, ni ubovu wa serikali. Ingeweza kujikaza kutafsiria katiba ya nchi. Unajua hapa mwaka wa 2006 tumeweza kwenda kuchagua ndio au hapana, na hatuelewi kama kuna nini. Unaona ubovu? Yaani kila mkongomani kuna mambo ambayo tunatumika na labda haiko. Kwa miaka ile mingine yote ya Zaire watu wengi hawakuwa wanajua kama katiba ni nini. Ukiambia wengine tulikuwa tuko na ile wanaita article 15 ambayo wanaongea Charles Djungu Simba Kamaten, inasemekana ni article débrouillez-vous, eti kila mtu ajitafutie mwenyewe. Unaona, hiyo ndio watu wengi walikuwa na bloque. C'est-à-dire gouvernement inatumika vyake, wewe mwananchi uteseke, ni vyako vya kukuangalia. Kama utateseka, kama hutateseka vinakuangalia. Unaona tatizo ambayo iko. Sasa ningejua government ijikaze kutafsiria hiyo katiba ya nchi katika lugha nne za taifa: Kikongo, Kiswahili, Chiluba na Lingala, ili wananchi waelewe, kwa sababu hiyo itasaidia wananchi wengine kujua katiba inasema nini.
Hiyo nayo imekuwa tatizo kabisa kwa nchi yetu kuwa na lugha nne za kitaifa. Labda tunaweza kusema ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu, kwa sababu tunasikia nchi zingine zinakuwa na lugha moja.
Sisi Kongo
inakuwa na lugha moja. Kwa nini Kongo nayo tusichukue tu kama lugha moja ili tuwe tunaelewana?
Kabila
kwa sababu mtu wa mashariki akienda magharibi inakuwa ni tatizo, hawaelewani kilugha, kwa sababu huku kwetu tunaongea Kiswahili, kule kwao wanaongea ni Lingala, Kikongo na Chiluba. Sisi huku kwetu huku mashariki sidhani kama kunaweza kukapatikana watu watano wa mashariki, wazaliwa wa mashariki ambao wanaongea Chiluba ama Chikongo. Haoni kama hiyo nayo inakuwa ni tatizo.
Na géostratégique ndio inaunda hiyo, kwa sababu ukiangalia wanaangalia kulingana na mikoa mashariki,
magharibi,
magharibi, kaskazini na katikati mwa DRC, utakuta upande mmoja unaelekea kwenye lugha fulani, ikamulika iwe hivyo, kwa sababu hautatoka hapa mtu wa Kinshasa uende kumwimpose aongee Kiswahili, italeta vigumu sana. Na ndio maana ukifika Senegal kuko Bambara, kuko Ewaso, kuko lugha nyingi nao kulingana na maeneo. Hiyo si Kongo tu. Hiyo haiwezi kuwa tatizo. Tatizo ni government ichukue majukumu yake kuelezea husika. Unaona? Katiba ya nchi inapaswa kila mwananchi aijue. Hivi watu wengi huwa wanafungwa hapa wajua hata ni nini sheria. Sisi ambao labda tumepata ile neema ya kupata shule na katika semina nyingi ndio tunafikia labda tunaambia wananchi hiki, lakini wananchi wengi na ingine ubovu, wananchi wengi wa Kongo wana tatizo moja. Tusikuwe tunalaumu government tu. Wananchi wa Kongo, wakongomani wengi hawakuwagi na ile hali au muda wa kusoma. Ukipenda kuficha hata pesa kwa mkongomani, acha kitabu kwenye meza, tia hela humu. Hata mwizi aje hataweza kufunua hapo, atazani kwenye sakoshi mfuko ndo ambapo mme. Sasa watu wakongomani nao ni wazembe kwa ajili ya kusoma. Tuwe tunasoma, tuna hali ya kuongea sana, lakini kusoma inatuzidi.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa TKTV, na labda tusio warefu zaidi sana, ni tunaweza tukasema hapa ndo tumefika mwisho. Labda tungemwachia nafasi kwa mwisho uweze kufahamisha na kuwaonyesha tena wakongomani ambao wanatufuata mida kama na hii, na imani wengi ambao wanatufuata hapa ni ambao wako nje ya nchi, wana uzoefu sana wa kutufuata, na hawa pia ndani ya nchi wana uzoefu pia wa kutufuata. Labda ungeweza kuwafahamisha kuhusiana na yale mapinduzi. Je, angekwenda kufanikiwa, kila mkongomani angekuwa katika nafasi gani? Yule ambaye ameandika kusema
uteteaji wa haki za kibinadamu, mambo ya mapinduzi inaleta gumzo kubwa kwa ajili ya raia ambao ni wa chini sana. Wao ndio wanakuwa walengwa wa kwanza kuathirika. Na mazingira kuhusu nchi yetu kwa wakati huu kuleta mapinduzi si mazuri. Kuna nchi ambazo mapinduzi yanafaulu na wananchi wanasema ingekuwa ndio hivi, labda mapinduzi yangekuwa katika nchi nyingine. Ninachukua mfano wa Mali ambapo kijana Ibrahim Traore ambao ni mfano wa kuigwa kama vile Thomas Sankara, poromoko wa kuanguka kulingana na siasa ya mashariki. Kuna kundi nyingi za kisiasa na ambao wanataka kuchukua madaraka, na kukipigwa Ile mapinduzi wao ndio wataprofite kwa wakati mgumu na kuweza kuchukua nafasi, kinyume ya Burkina Faso ambao wananchi karibia wote walikuwa tayari kuondosha wale madikteta ambao waliweza kudili na mabeberu wa